Penda maana unajua watu wakisoeana sana, hata wakati mwingine laini zingine huharibika. Chapia Yesu makofi.
Amen. Maete abanto bakonarana mono ebinto binde bigocha biasareka.
Ningependa yule mzee mwenye ako kwa mlango,
Nare gwancha omogaka ore aria egesieri,
yule mzee mwenye ako kwa mlango
omogaka oria
na huyu mzee,
na omogaka oyo.
pastor atawapa namba yangu,
Pastor abae namba yane.
munitafute on Thursday strictly.
Mondigi Aramisi.
Amen.
Mondigi Aramisi.
Sasa pastor nitafute,
Tari inche ngochi komorigia ninwe.
nimesema munitafute, so nimeruhusu yule mzee apate namba yangu.
Mo na stebire omogaka oria anyore enamba.
Okay, kwa sababu pia Wednesday ndio soko ya Kemera iko na ndio wase upenda kutembea.
Gekora Jumatano narie echire ekoba Kemera narie abagaka banchete gote.
Wacha nisimpeleke Thursday.
Tiga timoira Aramisi.
Make sure by saa 10 on Wednesday mumenitafuta.
Morende chinsa 10 saa Jumatano mwandigirie.
Na mnitafuti kwa mambo yenu,
Jumatano. Morikondigia ase amang'ana aino.
ni kwa sababu ya kanisa hili.
Nese eng'encho y'ekanisa eye.
Nashukuru maana naona mambo yanabadilika.
Natogiri Nyasaye ase eng'encho y'amang'ana aonchoreire.
Nami nimeona ni vyema
Narorire mbuya.
nami pia niwe mmoja watakayenyakua baraka za mahali hapa.
Nimbe oyomo bw'abari bakoira amaseseni y'asaya.
Kwa hivyo nimesema wasawa wanitafute na itakuwa vizuri.
Mondigie
Chapia Yesu makofi, inua mikono yako juu.
akera Yesu chingoma.
Na sote tusimame juu.
Twensi totenene igoro.
Kristo, ni asante kwa wakati huu.
Monene mbuya mono ase chingaki echi.
Ni asante maana umekuwa mwema kwa maisha yetu.
Mbuya mono kwabeire omuya ase obogima bwaito.
Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi.
Kwabeire naintwe korwa mambia.
Bwana, tumeona ukifanya mambo makubwa.
Monene twarore gogokora amang'ana amanene.
Natazama Yesu Kristo kwa wakati huu.
Rora ase chingaki echi Yesu.
Bwana, nimesimama nikiwa chombo.
Natenenire kinde kebekerero.
Naomba Bwana unene pamoja nasi.
Nasabire okwane nanche.
Naomba Kristo utuinue mchana wa leo.
Nasabire otoimokereri rero.
Bwana ni asante, maana mioyo yetu inaenda kupona.
Mbuya mono chinkoro chiaito kogwena chire.
Nakataa kila mwinuko kutoka kuzimu,
Nangire kere ebirecha bikorugosa.
katika jina lako ikapate kushindwa.
Ase erieta riao bibu.
Asante maana Roho Mtakatifu anaenda kutamalaki
Mbuya mono ekero omoika gochia ore gotara,
na unaenda kuwa na mwondoko pamoja nasi.
ngochi tore kotara amo naye.
Na Kristo, nimeomba nikiamini katika jina lako, na kila mmoja wetu aseme amen.
Nasabire nkwene ase erieta riao. Kera oyomo atebe amen.
Wacha tumchapie Kristo makofi tunapokaa.
Gatwakera Yesu Kristo chingiya.
Amen.
Amen.
Naomba tukae.
Nasabire toikaranse.
Nataka kuongea mchana wa leo
Taete gokwana omogaso rero.
kuhusu kutembea katika nuru.
Igoro yogotara asa omogaso.
Kutembea katika nuru.
Gotara ase omogaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Mimi na wewe
Inche amo naye.
hapo zamani tuliishi maisha ambayo hayana mvuto.
Abukare. Tokamenya obogima botari na mong'uso.
Tuliishi maisha ambayo hayana raha.
Tokamenya obogima botari na mogoko.
Tukatembea kwa giza ambayo hatukusaidika.
Togatara egesunte totakonyegete.
Lakini kwa neema ya Yesu,
Lakini ase obuya bwa Yesu.
lakini kwa neema ya Yesu, leo tunapotembea tunahitajika tutembee kama watoto wa Nuhu.
Lakini ase obuya bwa Yesu. Rero gatogotara. Netakeire totare. Buna abana b'omogaso.
Tunahitajika tunapotembea,
Netakeire togotara.
wengi wanatuona.
Bange batorore.
Tunapotembea, wacha watu watutamani.
Ekero togotara. Tiga abanto batotonere.
Tunapotembea, wacha tuwe mwangaza kwa walio nje.
Ekero togotara. Tiga tobe omogaso ase bare isiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wakati umekombolewa,
Ekero kwaborigwe.
umekombolewa na damu hii ya Yesu ili uwe mwangaza, ili unapotembea uwe kama mtoto wa mwangaza.
Kwaborigwe n'amanyinga ya Yesu. Obe omobaso. Erinde gogotara obe buna omwana bw'omogaso.
Ndio kuna mambo mengi ambayo wakati mwingi imetufinya, ambayo wakati mwingi imetuweka kwenye kona, lakini leo hii nimekuja mchana wa leo niseme ya kwamba wote waliozaliwa ndani ya Yesu Kristo wanahitaji wafanye utofauti.
Ee, amang'ana nare amange. Amange tuka amange atominire. Amang'ana amange atobekire esinyo. Lakini rero nachire mogaso rero ntebe iga bari baiboretwe ime ya Yesu goika baonchorwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Mathayo 6
Matayo 5
mstari wa 22
chinke chiaye 22.
nasema,
Ngoteba
taa ya mwili ni jicho.
etaya y'omobere n'eriso.
Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Eriso riao rikoba rirabu, omobere oo bwonsi nobe n'omogaso.
Mimi sitaki kuongea kuhusu watu.
Tindi gokwana igoro y'abanto,
Nataka niongee na mtu mchana wa leo ya kwamba Yesu anaangalia, anasema taa ya mwili ni jicho, na jicho likiwa safi, mwili mzima unakuwa ndani ya nuru.
tagete gokwana n'omonto mogaso. Yesu gakorigereria agoteba etaya y'omobere n'eriso, n'eriso karire rirabu, omobere omogima gokoba ase omogaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Mwili mzima unakuwa na nuru wakati jicho lako ni safi.
Omobere omogima gokoba n'omogaso ekero eriso riao rirabete.
Yesu alikuwa anaongea kuhusu nini?
Yesu inki are gokwanera?
Ya kwamba wewe umekombolewa, jicho lako la kiroho lazima lione zaidi ya watu wa kawaida, lazima lione zaidi ya mawazo ya kawaida.
Aye kwaborigwe, yaani eriso riao riekerore goikarire ogwetania abanto babotambe, goikarire ogwetania ebirengeri bia botambe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe, Yesu abakwe.
Wewe ambaye umekombolewa,
Aye kwaborigwe
lazima mwili wako mzima
goika omobere omogima
uwe na mwangaza.
obe n'oborabu.
Unapotembea watu wanaona utofauti, maana wakati unaona,
Ekero ogotara banto barore ogoonchoreri bari asoroche
unaona mambo safi.
kwarora amang'ana amarabu.
Unapotembea unatembea kwa mambo mazuri.
Gogotara gwatara ase amang'ana amaya.
Unapoingia kanisani, wakati watu wanasema hatuoni, wewe unasema nimemwona Mungu.
Gogosoa ekanisa ime ekero abanto bagoteba tori korora, gwateba namororire Nyasaye.
Wakati watu wamekwama, wewe unasema Mungu wako.
Ekero abanto bakwamire gwateba Nyasaye noare.
Wakati mambo yameharibika, wewe unabaki ukiwa sawa.
Ekero amang'ana asaregete gwatigara kore buya.
Hiyo ni wakati wewe umeamua kutembea katika mwangaza.
Eine engaki aye kwanachire kina gotara ase oborabu.
Hiyo ni wakati macho yako ya kiroho yamefunguliwa.
Eine ekero eriso riao riakemoika riaigoirwe.
Wakati macho ya Mkristo ambaye ameitanishwa, amezaliwa, akaitanishwa na Yesu, anapotembea yeye anaona mambo mazuri.
Ekero eriso ri'omokristo orokirwe, oiboirwe, akarokwa na Yesu, ekero agotara akorora amang'ana amaya. Ehe,
Juzi nilikuwa naambia watu,
nare gotebia abanto iga bwango, enchiri eye tekogenda, tegoika ase gete, onye inche naye,
injili hii haitaenda, haitafika mahali iwapo mimi na wewe, wewe ambaye umezaliwa upya, wewe ambaye umekombolewa, unasema umempata Mungu, na kwa Mungu wanasema neno lake yale hayawezekani machoni pa binadamu, kwake yanawezekana.
aye kwaiboirwe boyia, aye kwaborigwe, gwateba kwamonyore Nyasaye, na ime ya Nyasaye bateba neing'ana riaye ndiri konyarekana, aya atari konyarekana maso mwanyabanto asare konyarekana are.
Ehe, Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba umeokoka.
Aye gwatorigwe.
Na Biblia inasema unafaa kuona mambo mazuri.
Biblia egoteba otakeire korora amang'ana amaya.
Macho yako kama ni safi, mwili wako ni safi, mwili wako ina nuru.
Amaisa onye kare amarabu, omoyo ono omorabu, morobere okonene gogotara oborori bwao yaba n'omong'uso.
So unapotembea, testimony yako inakuwa na mvuto. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kwamba hii macho kama ni safi, unaona vitu safi.
Ng'a amaisaya onye karamaya igakorora ebintu ebiya.
Waefeso 5:8
Abaefeso 5:5-3. Abaefeso 5:53.
nasema, kwa maana zamani nyinyi mulikuwa giza.
Gegoteba ase eng'encho abuka mwarenge egesunte,
Zamani nyinyi
abukare mwarenge egesunte, mukaba egesunte,
mulikuwa giza, mbali sasa mumekuwa nuru katika Bwana.
bono iga mwabeire omogaso ase Omonene,
Enendeni kama watoto wa nuru.
genda buna abana b'omogaso.
Sikia niwaambie, neno la Mungu limesema macho ya mtu yakiwa safi,
Tegerera mbatebi, ring'ana ria Nyasaye riatebire, amaiso y'omonto kare amarabu, omobere omogima igo ore n'oborabu.
mwili mzima ni mwangaza. Na Yesu alikuja ili mimi na wewe tupate kibali, tufanyike watoto wa nuru.
Na Yeso iga achete erinde inche naye tonyore ogwancherwa, tokoreke abana b'omogaso.
Na ndipo leo ninasema hivi, maana Yesu amekuja, tumefanyika wana wa nuru, tutembee tunapoenenda, tunapotembea, tutembee kama watoto wa nuru.
Lakini ero ngoteba iga, ekora Yesu ochire, twabeire abana b'omogaso, totare. Ekero tokogenda, ekero togotara, totare buna abana b'omogaso.
Ikawa mahali, Bwana Yesu asifiwe.
Nkabasegete Yesu abakwe.
Pastor akasimama akawa anapeana testimony,
Pastor agatenena, akaba akorwa borori, akarua borori mpaka agateba mukane akaitu nomorori.
akapeana testimony mpaka akasema bibi yangu aliuawa na mchawi. Sasa kama wewe mambo yako yote ni ya kushindwa, unanipa injili gani?
Bono onye ebinto nebyokobu inchiri kyokorana.
Alo, ya kwamba tutembee kama watoto wa nuru, ya kwamba unapotembea ujivunie wewe kumpata Yesu.
Ehe, totare buna abana b'omogaso. Ekero ogotara bwetogerie aye komonyora Yesu.
Unapotembea watu waone mwangaza.
Gogotara bantu barora oborabu.
Unapotembea watu waone utofauti.
Gogotara bantu barora ogonchoreria.
Tusiwe tumekombolewa, tunapotembea tunatembea kama watu wa zamani.
Twatorigwe. Gogotara totare buna abanto bakare.
Tunapotembea tunatembea kana kwamba hatumjui aliyetuokoa.
Ekero ogotara togotara buna ntomomanyeti oyo totoreti.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kwamba tembea, nenda kama mtoto wa nuru.
Ng'atara genda buno omwana bw'omugaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kwamba wewe ambaye umekombolewa, umesema mimi nina Yesu,
Aye kwaborigwe, gwatebire ninde na Yesu, aye
wewe macho yako ya kiroho yanafaa kuwa safi.
amaiso awo akemoika goikarabe se
Yaani unaona kile ambacho watu hawaoni.
okorora keri batari korora.
Unapopanga mambo yako upangi, maana umeona, unafanya vitu kwa imani, na maana wewe ni mtoto wa ufalme.
Gokoroberia amang'ana ao tori gopanga ase eng'encho kwarorire, ogokora ebinto ase okwegena gekora na omwana bw'oboruoti.
Kesho na kesho kutwa watu wanaona matunda.
Mambia mambiende banto barora mamo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Iwapo tu utajua wewe kwa sababu ya Yesu umepata nuru.
Onye Koramanye aye ase eng'encho ya Yesu kwanyora ogwancherwa.
Kila kitu kinatusumbua,
Keri gegotochanda
tumeokoka ndio,
twatorekire, lakini
lakini hatujawahi
ntwana
kuangalia tofauti ya sasa
korigereria obonchoreri bwa bono na bori bwa kare.
na ya zamani. Unataka kuishi vyenye kijiji yenu inakaa.
Otagete komenya buna ekenyoro kemenyete.
Wewe ndio umeokolewa, wewe ndio umempata Yesu.
Ee, naye gwatorigwe, naye kwanyorire Yesu, oborabu bwao mbotagete borabe.
Mwangaza wako inafaa ing'ae. Watu wanapokuona wanaona Yesu.
Banto bagokorora barore Yesu, banto bagokorora barore ogoonchoreria, banto bagokorora banyora ogosemeria.
Watu wanapokuona wanaona utofauti. Watu wanapokuona wanapokea tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Na itafikia hapo utakapojua ya kwamba wewe umekombolewa na unafaa kuwa na macho safi.
Neikerabu ekero oramanye buna kwaborigwe naende negwenete koba na maiso amarabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Najua kuna watu wengine
Amaete abantu bande mbaro
unapata ya kwamba mtu wako
okonyora omonto naro
na anasema Sayuni tunaenda,
agoteba igoro nkoenda tore,
anasema nimempata Yesu.
agoteba namonyore Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Lakini
Lakini
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Jinsi anapofanya mambo,
Buna agokora ebinto
yaani hakuna hata siku moja. Najua, wacha niwaambie wapendwa, mimi nilifika mahali nikajua iwapo nitakuwa mwepesi kupeana nafasi kila wakati
ituko ndiyo nonya rimo tiga mbatebie banchani, ngaika asigete nkamanya kinda abo omogusu koruri bagakere ngaki ekero ngotara
ninapotembea, nataka nitembee na testimony ya watu, nikaona nitakufa mapema.
ntare n'oborori bw'abantu nkarora ndakubwango.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Maana watu wengi akikupata kwa barabara, akikuambia Bwana asifiwe, wewe umesema amen, anaanza kukusudia mambo ya giza.
Abantu abange gagokonyora nchera gagotebia Omonene abakwe, gwatebire amina, aso agokoa oborori bw'egesunte.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Yaani yeye hakuna hata siku moja
Ituko ndiyo nonya erimo muraumirane nere.
utakapokutana yeye. Na Biblia inasema watu wa aina hiyo jiepushe na wao.
Biblia egoteba bantu b'enchera eywo Etanane korwa esibare.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
Sasa iwapo wewe umefanyika mwana na kwa baba yako hujawahi pata kitu kizuri, sinzia wewe na yatima kuna tofauti.
Onyaye gwakorekire koba omwana nesiso nkwana konyora gento kiya, aye ne motakanwa etabauti nero entakana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wewe tangu uzaliwe kwa hiyo ufalme hujawahi kuwa na testimony yoyote.
Aye Yesu iborwa ase oboruoti obu nkwana koba n'oborori bonde bwonsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Najua wakati mwingine
Omaete biro binde
kuna watu wengine Mungu wakati anapotembea
bantu bande mbaro Nyasaye kera gotara gagokororekanera,
akikuonekania, sijui kama hapa wako, sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Timaeti gose igambaro.
Najua kuna watu wanakuwa kanisani kwa sababu ya taabu.
Bantu mbare bakoba ekanisa ase eng'encho bachandegete.
Akifaulu,
Bakonyora gagosesenigwa
akifaulu, hiyo mtu umuone.
monto oyio tokomoroga ekororokaniri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Huyu mtu utamuona tena
Monto oyio gorache komorora
wakati amemaliza raha,
ekera akorire era
wakati matatizo yamerudi.
naende emechando gete yamobwatire enaria gosesera.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo unapata ya kwamba kanisa inakuwa na mzigo.
Nario okonyora kanisa ekoba negurube,
Kanisa imetembea katika uwete.
ekanisa yatara ase oborema.
Maana wakati Mungu analeta kamwangaza kidogo, wewe unapotea.
Ekero Nyasaye akoreta oborabu aye gogosira.
Wakati Mungu ameleta kamwangaza, anahitaji baraka zake zionekane.
Ekero Nyasaye aretire atagete.
Amaseseni ataka aye gwatama.
wewe unadisappear. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Niliwahi hata kwingine
Nkagenda asegete
nikafurahi sana na pastor.
nkagoka sana n'omorandi
Wewe unakuja,
aye gogocha
"Pastor, niombee, kuna kitu nataka kufanya."
Pastor nsabere kintu ngeretaete gokora.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
"Pastor, niombee, hii ni wakati wa upanzi.
Pastor nsabere ne echinga kichio gosimeka.
Pastor, niombee, mtoto wangu anaenda shule."
Pastor nsabere mwana one nkoenda ari sukuru.
Amen.
Amen.
Unapata kitu?
Nkonyora ore egento.
Halo?
Alo.
Tusiwe ndani ya Mungu, tusiwe ndani ya hema ya Mungu wakati tuna shida.
Ntoba ime ya Nyasaye, ntoba ime yema ya Nyasaye ekero tore n'emechando.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Tuwe ndani ya nyumba ya Mungu hata wakati ametuonekania,
Tobe ime y'enyomba ya Nyasaye nonye nengaki atarorokaneire,
hata wakati tuko sawa.
nonye nekero tore buya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kwamba tutembee kama watoto wa nuru.
Totare buna abana b'omogaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Tutembee,
Totare
wewe uwe ni jicho
aye obe n'omogaso ry'omobere oo kore ekanisa ime
ya mwili wako. Uko kanisani, kupitia hiyo jicho la Roho,
wetere eriso eri ry'omoika.
Mungu akuweke katika shamba lake,
Nyasaye akobeka ase omogondo obe omokori emeremo.
uwe mtendakazi. Yaani unapotembea watu wanaona utukufu.
Gogotara banto barora obonene.
Unapotembea watu wanamshuhudia Mungu.
Gogotara banto barwere Nyasaye oborori.
Unapotembea watu wanamuona Mungu.
Gogotara banto barora Nyasaye.
Unapotembea umewacha testimony.
Gogotara gwatiga oborori.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kwamba tutembee kama watoto wa nuru.
Totare buna abana b'omogaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wewe unapotembea Mungu anapewa utukufu.
Aye gogotara Nyasaye tigaegwa obonene.
Neno la Mungu linasema
Ring'ana ria Nyasaye rigoteba
kwa kuwa tunda la nuru
yaani ritunda ry'omogaso
ni katika wema wote na haki na ukweli.
nase obuya bwensi nekene noboronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Kwa hivyo hili tunda ambalo ni la nuru,
Ritunda eri ry'omogaso ria nuru.
Bwana Yesu asifiwe, inatembea kwa wema, inatembea kwa wema.
Amen. Rigotara ase obuya, rigotara ase obuya, rigotara, rigotara riatiga obonene.
Inapotembea, inapotembea inawacha utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Huduma imekuwa na challenge, huduma imekuwa na changamoto,
Obokoreri bwabeire ne ebyesukasuko
kwa sababu mara nyingi ndio tumeitwa, tumefanyika watoto wa nuru,
neseng'encho ebire ebinge twarangerigwe twakorekire abana b'omogaso
tunaishi maisha ambayo sio yetu.
tomenyete obogima botari obwaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Tunafaa
Togwenerete
ya kwamba ndio kuna shida,
emechando nero
lakini pia tunafaa tujue kuna Mungu,
tomanye ng'a Nyasaye naro n'emechando togwetera
na ile shida tunayoipitia sio kubwa sana zaidi ya neema ambayo tumepewa.
teri menene mono kobua obuya bori Nyasaye toire.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Unapoangalia, yaani wewe unalala tu kanjaa siku moja,
Gokorigereria naye oroche Nchara k'erituko.
unapotea kwa utukufu wa Mungu.
Gwasira ase obonene bwa Nyasaye.
Unapata kakitu kadogo, unatupa direction.
Kwanyora kandagera gake. Gwasiria oboroso.
Unapobarikiwa kidogo kuliko kuja kufurahia na madhabahu,
Gogoseseni gwake. Kobua gocha kogoka na madhabahu.
unadisappear.
Kwebisa gwakengana. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu aba.
Ya kwamba tunda ya nuru
Litunda lia omogaso nasobia.
ni kwa wema, ni kwa wema.
Nasobia.
So kama umepokea ili tunda la mwangaza,
Onye kwanyorire litunda ly'oburabu,
unafaa kutembea kwa wema.
tagete gotara asobia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Unafaa kutembea kwa wema.
Otagete otare asoburabu.
Dhamira yako inafaa kuwa sawa.
Eime yae ebe boronge.
Najua shida ya huduma ya saa hii,
Omaete omochando bw'obokoreri bwa bono.
sijui kama hapa iko.
Timaeti gosamboro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Tunakuwa wangwana sana
Tokoba baya mono
wakati tuko chini.
ekero tutabwati kende, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, Yesu abakwe.
Huyu pastor anajua kuna watu wengine mara nyingi walinisumbua sana.
Nimanyete. Abantu mbaro bakomochanda mono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine alifika nikawaambia hapana,
Bande gaika kabatebi yaya.
enda kwa miungu yenu.
Gende si Nyasaye cheino.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Sitakuwa kila wakati kazi yangu ni kukubeba kwa shida, ni kutembea kwa magoti kwa ajili yako.
Tingo kerenga egasi yane nogokobogori ngaki y'emechando. Nogotara samarusegetwe aye aye gokonyora gwachi gwakengana.
Wewe ukipata unaingia kwa kona.
Ah, moigwete bori.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh,
Ya kwamba tumepokea, tumefanyika wana na katika wema, na kwa njia hiyo nasema mtu huyu yeye hutembea katika haki na ukweli.
twanyorire, twakorekire abana nasobuya nesenchere eyo. Ingoteba omonto oyo ere gagotara ase ekeene no oboronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Acha nikuulize, Bwana Yesu asifiwe.
Tigankobori Yesu abakwe.
Wacha nikuulize mchana wa leo.
Tigankobori mugaso rero.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Chapia Yesu makofi. Tunakomea.
Akera Yesu chikobi.
Wakati mwingine niliwaambia hivi,
Engaki ende nkabatebiga
usione uko kanisani kiajali.
torora gore kanisa mubasuka kabega
Wewe kuwa katika ministry hii sio kimaajabu.
tari ogokumia nora obe riso nora obe nayo burabuma nayo ra
Uko hapa uwe jicho, uko hapa uwe mwangaza, uko hapa uwe mfuto kwa walio nje.
obe omong'usa ase abande ase bare isiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu abakwe.
Leo hii Bwana Yesu asifiwe.
Rero iga Yesu abakwe.
Ni wangapi hapa leo?
Mbarenga rero
Biblia inasema ya kwamba ni kwa neema.
marika tena sobuya igagoteba iga neke
Alafu inasema na hii ni katika haki na ukweli.
nase ekeene no oboronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Nataka uangalie watu wa dunia.
Ntaeturigereria bantu bense.
Watu wa dunia.
Bantu bense.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Watu wa dunia.
Bantu bense.
Wale watu tunasema hawa watu hawaendi mahali.
Bantu togoteba mbari gochiande.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wale watu tunasema hawa wamepotea,
Bari togoteba basirire
wanaotembea katika giza yao.
bagotara ase egesunte kiabo.
Halo.
Alo.
Nataka uangalie venye wanafanya maneno,
Ntage torigereria buna bagokora amang'ana buna betomire.
venye huwa wamejituma. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Nataka uangalie tu
Tage torigereria
yule mtu wa dunia, mlevi, wakati amefaulu,
monto ori bwense motindwe kera afaulu onyore eng'ombe oirire ting'a ekera aoniri
amechukua kang'ombe kake, amepeleka tinga, akisauza huwa anaanzia pale kusifu ile ufalme, huwa anaanzia pale pale.
agosoa gotogia obobwati bori agosoa gotengera egeto gegosoa mobuko tana kweba.
Yaani ile kitu ikiingia kwa mfuko huwa anaanza, hajawahi changanyikiwa,
Tana kweba. Eh?
hajawahi sahau.
Tana kweba.
Akiuza kama ni
Gakooni onye ne chibando.
anajua mahali breki inakuwa.
Amaete ase ebreki akobwatera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Akifaulu, yeye huwa anajua.
Gago faulu. Iga amanyete.
Na sisi watoto wa Nuhu,
Na intwe abana b'omogaso.
sisi ambao tunasema tumebadilishwa.
Abatogoteba twaonchoirwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wacha leo wewe Mungu tu akiwachilia kamwangaza kadogo kale ile tu kama kukujaribu aone kama huko.
Tiga rero. Nyasaye gako siokia kamogaso. Gotema arore gose nore.
Pastor Dani husema hivi,
Pastor Daniel agoteba iga.
nasema kuna watu leo hii
Agoteba. Bantu mbaro rero.
unawaona ni watakatifu, maana hawana kitu kwa mfuko.
Okobarora n'abachenu. Ase eng'encho batari na kende mobuko. Moiko gotara.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Alo,
Halo.
hiyo wakati wanaishi
Engaki eri bamenyete.
hawatoki kanisani,
Mbari korwa ekanisa.
hawatoki kanisani
Mbari korwa esi Yesu.
kila wakati.
Kere engaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Unasumbua mchungaji mpaka unaona miujiza.
Ogochanda omorandi mpaka ebikone biaorokia.
Utakapoona mchungaji, Shetani anakupa biashara.
Ekero okora omorandi. Setani okwari okobeka bisi bono mpaka ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Biblia inasema ya kwamba maana tumefanyika watoto wa Nuhu,
Biblia goteba iga. Ase eng'encho twakorekire abana b'omogaso.
tutembee katika haki.
Tutare ase oboronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Tutembee conscience yetu,
Tutare ime yaito.
dhamira yetu ikiwa hai.
Ime yaito. Kere moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wacha niwape mfano.
Tigamba omobwekano.
Kuna mtu kwa jina Yakobo,
Omonto nare okorokwa Yakobo.
na inawezekana ni mimi na wewe.
Nabere anyarekane ninche naye.
Yakobo akajua safari yake ni nzito sana,
Yakobo akamanya orogendo rwaye noro rito mono.
na ajui iwapo atafika akiwa mzima.
Tamanyeti gose naike kare omogima.
Yeye akafanya shauri, akasema, maana Mungu wangu wako, itabidi nifanye nadhiri na yeye.
Akaboria obosemi. Gekore Nyasaye one naro. Goika nkore okobwatana nere.
Yenye leo hii mimi na wewe wakati mwingi tumeweka nadhiri, wakati mwingine tumefanya maagano, wakati mwingine tumekuja kwa magoti, wachungaji wametuwekea magoti, wachungaji wametuombea katika magoti yetu, wachungaji wametembea pamoja nasi, kanisa imesimama pamoja nasi.
Ero iga inche naye. Twabekire okobwatana. Twakorire chiira. Twachire ase amaru chingaki. Abarandi batobekire amaru. Abarandi batusabeire ase amaru. Abarandi batarire naintwe. Ekanisa yatenenere.
Wakati matunda inatoka, hapo ndipo tunaongeza kifua.
Ekera mama agocha. Twamente egekuba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Biblia inasema wale ambao wamekombolewa, ambayo macho yao ni safi,
Biblia egoteba. Bari baborigwe. Amaiso abo garabete.
mwili wao, mawazo inakuwa safi.
Mobere obo. Ebirengererio. Bikoba buya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wewe uko hapo unamtafuta Mungu.
Aye gora okomorigi Nyasaye.
Mungu anataka kuangalia ya kwamba unapotembea kama mtoto wake, unapopata utakumbuka huyu baba yako.
Nyasaye ataete korigereria. Gogotara buna omwana oye. Gokonyora. Noinyore iso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Utakumbuka huyu baba yako.
Noinyore iso.
Mtoto mzuri, wakati baba yake ametembea na yeye, ameng'ang'ana na yeye, wakati anapoingia kwa mafanikio,
Mwana omuya. Ekero ise. Agotara nere. Orwanire nere. Ekero agosoa ase agosesenigwa.
anarudi kwa wazazi wake.
Gakoirana ase abaibori baye.
Hapa amina hakuna.
Abwo amina teiyo, eh? Abwo nebo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mimi hupenda kujipeana nikiwa kama mfano.
Inche ng'anchete kwerwa buna omobwekano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Nilipojua ya kwamba nimempata Yesu na kila kitu ambacho niko nacho ni kwa neema.
Ekero namanyete namanyore Yesu, kire egento mbwate nase ogwancherwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ndio kuna ile kupewa instruction,
Nkoe gutora amachiko, lakini chingaki chinyinge
lakini mara nyingi nimependa kuomba Mungu kitu kimoja: Baba, nifungue macho ya kiroho, na mimi ninapoingia imani mwako, ya kwamba nisiwe kati ya wale watu.
nasabire Nyasaye gento ekemo, monene nyigoro amaiso kemoike ngosoe ekanisa yao timbagati y'abantu baria montare kanisa
Mtu ako kanisani na anasema mimi ni mubarikiwa, mimi ni mtoto wa kifarume, lakini katika hiyo ufalume hajawahi ujenga.
agoteba inche nomosesenigu, inche nomwana bw'ekeborwoti, lakini ase oborwoti obo tana kobwagacha. Ehe,
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Amen.
Amen.
Na haitakuwa haki,
Tekoba kene, tekoba kene, tekoba kene mbuna
haitakuwa haki, haitakuwa ukweli ya kwamba wewe ni mwabudu katika roho na kweli, hujawahi simama na ufalme.
aye noimosasime ase omoika kene kwana gotenena n'oborwoti.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Mungu anahitaji, maana tumekombolewa, tufunguliwe macho ya kiroho, tuanze kutembea kama watoto,
Nyasaye gategete gekwera twaborigwe toigorwa maiso akemoika tosoe gotara buna abana
miili yetu ikiwa safi.
emibere yaito kere emeronge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Auka hapa kimakosa.
Tori yake mamocho.
Mungu anahitaji kupitia wewe akapokee wengi katika ufalme, na atapokea tu utakaposimama katika pengo, utakapoamua kuwa mwangaza.
Nyasaye igategete gwetera asore anyora abange ase oborwoti aranyore ekero oratenene ase ribaga koranache koba omorabu.
Biblia inasema
Biblia egoteba kamora ikeranie
mkihakikisha ni nini imupendezaye Bwana.
ninki gekomogoki Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wewe ni mtoto wa kifalme,
Aye no mwana bw'ekeborwoti nekero ogotara
na unapotembea unajaribu kuhakikisha na kutamani kufanya kinachomfurahisha, kinachompendeza Mungu, maana yeye ndiye amekufanya uwe.
ogotema koenekia na gokora keri gekomogoki egekomogoki Nyasaye gekoro kerirobo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Na haya itatimia tu iwapo macho yako ya kiroho itakuwa safi.
Igere ikerane ing'a amaisa kemoika abeire amarabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Ya kuwa macho yako yakiwa safi, utamake sure ya kwamba kwa kila hatua unachukua kinampendeza Mungu.
Maiso gakoba marabu goika kere egetambo kere okoira kiamogokire Nyasaye.
Tuache kukaa kanisani kwa ukawaida.
Ntobe kanisa buna botambe
Bwana Yesu asifiwe.
monene abakwe.
Yaani uko hapa na malengo
Nora ne ebirenga
katika wokovu wako, utembee na malengo, utembee kama mtu ambayo mawazo yake, mwili wake, nafsi yake ni safi.
ase ogotoreka otare ne ebirenga otare buna omonto ebirengere bia mobere bire ebirabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu aba.
Tunahitaji kuwa na muondoko tofauti,
Totagete koruba nokoimoka okong'ao
ya kwamba leo umekuja kanisani na hitaji, Mungu amekuonekania, unarudi.
rero gwachire kanisa nokogania Nyasaye okororekaneire kwairana.
Yakobo alipomwambia Mungu, nahitaji utembee pamoja nami na utakaponirudisha nitakufanyia.
Yakobo ekero atebeti Nyasaye ninganeti otare nanche nekero orang'iranie ningokorere.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu aba.
Na maana mwili wake ulikuwa safi
Ase eng'encho omobere oye orenge omorabu Ekero arwa esibare na akairana,
alipotoka kwao, na akarudi, alirudi eneo lile, maana pale ndipo alitengeneza madhabahu, maana pale ndipo alikuwa ameweka hema.
akairana ase aria. Aria no arosetie amadhabao, no abegete eema,
Akarudi pale na dhabihu, akasema Mungu asante.
akairana na ekeng'wanso, agatebia Nyasaye mbuya mono.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Chapia Yesu makofi.
Akera Yesu kinga.
Nasema ya kwamba wewe mwenye umekombolewa,
Natebire naye kwaborigwe.
wewe mwenye umefanyika kuwa mwana,
Aye gwakorikire koba omwana,
utembee katika nuru,
otare ase omogaso,
utembee ukiwa sawa.
otare kore boronge.
Macho yako yanapoona, maana Biblia inasema macho yakiwa safi na mwili inakuwa safi.
Maiso ao kera akorora, mariko atebire amaiso kare amarabu, moibere gokoba omorabu,
Mwili inatembea kwa mwangaza.
omobere ogotara ase oborabu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeingia kanisani, wewe Mungu amekuleta hapa ili macho yako ya kiroho
Monene abakwe. Naye gwasoire kanisa ime, yaye Nyasaye okoretera maiso ake moika
yabadilishwe,
aonchorwe.
isiwe routine,
Teba okonarera, teba okonarera,
isiwe kawaida ya kwamba ni kuingia tu, ni kuingia tu na kutoka.
nogoswatu, nogoswatu na gosoka.
Lakini wacha kuingia kwetu kuwe kwa baraka katika maisha yetu.
Tiga ogosoa gwaito koba gwogosesenia ase obogima bwaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
Kuwe kwa baraka katika maisha yetu.
Kobe akwo ogosesenia
Unapotembea watu wanaona Mungu.
gogotara abanto bakora Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
Na hawatamwona Mungu iwapo macho yako ni chafu,
Mbakomora Nyasaye. Onya maiso ao kamwamete,
iwapo macho yako ni giza.
onya maiso ao kare gesunte.
Tunahitajika kuwa na mtazamo tofauti,
Totakeire koba nokorigereria okong'ao.
wewe na mimi.
Aye na inche.
Mungu anahitaji ushuhuda kutoka kwetu.
Nyasaye atagete oborori korwa esitore.
Mungu atakuleta tu hapa tu hivyo kawaida,
Nyasaye tarakoreta buna botambe.
amekuweka hapa ili kupitia wewe
Okobekera goetera asore mochi oyo orore owonchoreria.
mji huu uone utofauti, ili kupitia wewe mambo makubwa yakatendeke,
Goetera asore mang'ana amanene akoreke.
ili kupitia wewe watu wakombolewe.
Goetera asore banto baborigwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Najua wakati mwingine mimi huambia watu namna hii, wewe ukiwa mfugaji,
Maete ebiro binde ngotebia abanto iga, kore omotugi, kore omotugi
wewe ukiwa mfugaji, kile kitu kinachoongezeka ni mfugo.
keri gekomentekana etugo,
Kile kinachoongezeka ni mifugo.
keri gekomenteka netugo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Lakini yule mchungaji hajawahi ongezeka.
Morandi oria otana komenteka,
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
In fact, kwanza mna bahati sana.
More ne ebahati.
Hiyo wakati mwingine kuna mambo fanyika
Chingaki chinginde amang'ana aragokoreka erinde
ili tuchukue mfano na tusonge.
toire omobwekano tosuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
Mimi ningelikuwa wewe.
Inche nare kobaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene abakwe.
Hii kibarua ya kwamba mchungaji mara nyingi tumempa kazi ngumu ni kwa sababu hajawahi kuwa ya kwamba lazima atoke kwake akuje atusaidie house to house evangelism.
Ekebarua eke muno omorandi twamoire emeremo emekong'u ntwana koba goika bwoye ache atokonye enyomba ase enyomba
Hiyo tungelikuwa tumewacha.
ango twatigire ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Wakati mtu anaona hahitaji Kupewa direction, hahitaji kusaidiwa kutembea.
Ekero omonto akorora Tatageti koegwa. Tatakeiri gokonywa gotara.
Lakini leo hii ni Wakristo wangapi wako kanisani bado wanasaidiwa kutembea?
Rero iga. Bakristo mbarenga bare kanisa bagokonywa gotara? Mbarenga?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Hayo maisha yamemchokesha Mungu.
Mbogima obu bwamorosire Nyasaye.
Mungu anahitaji kila mmoja wetu sasa aanze kutembea ili aanze kuongezeka,
Ase atetekera oyomo asoe gwetarera asoe komenteka
na utaongezeka tu iwapo macho yako yatakuwa safi.
na nomenteke ekera amaisao araba marabu.
Naomba tuinuke juu.
Nasabire toimoke igoro.
Emmanuel Mungu, Emmanuel Mungu, Emmanuel Mungu pamoja nasi.